Hebu tuanze kwanza na magoli 5.
Kwanza tunawarudishia salamu kwa wale ambao mechi ya kwanza tukiwa ugenini, tukiwa Jibuti, tulivyomgonga chuma mbili, wakasema sasa mechi ya kwanza tu anapiga chuma mbili itakuwaje itakuwaje? Tukamwambia jamani, unajua mtu ukiwa nyumbani kwake ukimpiga chuma tano, sasa anapokuja nyumbani kwako anaweza silete timu. Sasa tumempa hiyo kama advance. Sasa siku ya pili yake au siku ya tatu au baada ya wiki akija nyumbani, mvua ya magoli El Nino mtaikuta hapa Chamanzi. Watu wakawa wanabisha. Sasa wameshuhudia sasa siku ya leo Jumamosi tulivu ni jinsi gani tulivyomgonga kitu ambao wanasema paka mwizi, kipigo cha paka mwizi. Sasa mpaka hapa sasa sidhani kama kuna mlevi yoyote anaweza karopoka mtaani akasema jamani mbona karudia sasa chuma mbili. Sasa hivi mtu hapo vipi? Ataka bwana chuma tano Yanga kagonga kwenye michuano mikubwa kabisa barani Afrika. Hii Yanga ya Gamondi hii hakika inakwenda mbali. Hii Gamondi sasa hivi sio Gamondi, huyu anaitwa Arsene Wenger. Jamani na ule upaa ule ni Arsene Wenger mtupu. Kwa tunawarejeshea salamu kwamba kwenye michuano mikubwa barani Afrika mwenye level ya kushiriki michuano hii ndo Yanga. Sasa ishajulikana sasa nani mwakilishi wa nchi aliyobeba bendera ya taifa ni nani, na ilishaonekana ni nani alokwenda kwa kanuni. Alokwenda kwa kanuni ndo wale guduli ya mbali kule chali, lakini sasa huyu anakwenda akiwa bingwa wa nchi hii ambaye anakwenda kuitambulisha nchi vyema. Nasi mpaka sasa hivi sasa tuongee sana. Ndio maana wengine tunaongea mpaka sauti zinatukauka bwana. Maana sasa hivi kuna walevi wataanza kuongea, watasema hey, chuma tano, na kati yeye anakwenda kwa njia ya kanuni. Kwa tunajitofautisha. Wale kule kwenye njia ya kanuni ndio yule kashaanza kupigwa mmoja baada ya mwingine, yule gudulia mbali shamgudulia mbali. Sasa alobeba dhamana ya kubeba bendera ya nchi ndio huyo hapa. Chuma za kwanza, mechi ya pili chuma tano, ukijumlisha unapata goli ngapi? Unapata kitu cha 5. Wanaita nini? G7 wazungu wanaita, yani 7. Mechi mbili kwenye michuano mikubwa barani Afrika, klabu bingwa hiyo. Bwana chuma 7. Hii inaonyesha kabisa wazi kwamba Yanga ameanza kuwapelekea moto kwenye mechi za kimataifa. Sasa hivi wasimpilisi akikuuliza Yanga yashinda ngapi, mwambie muulize KMC. Ukiona elewi elewi mambo ya KMC mwambie nipe 5 kwanza. Sasa na hizo ndo chuma tulizomgonga. Huyu nani? Mzurulaji FC. Huyu naweza nikasema kama mzurulaji tu kwa sababu nchi ya vita, ndio maana mwenyewe nikajikoki. Alipokuja hapa kwa sababu ni nchi ya kwangu, nisema labda anaweza kabeba mabomu tishio. Kwa hiyo tunaambia kabisa kwenye michuano mikubwa kabisa barani Afrika. Bwana tangia ondoke yule alokuwa kocha wetu yule nani yule nani yule Profesa Nabi kwenye michuano mikubwa barani Afrika hajawahi kushinda 5. Sasa huyu Gamondi ambao mimi nimemwambia, nimesema kwamba huyu ni Arsene Wenger. Bwana chuma 5 hicho. Kwa hiyo unaona kabisa ni jinsi gani kwamba kwenye ligi tunatimua vumbi mpaka kwenye matope, kwenye klabu bingwa tunatimua vumbi mpaka kwenye matope, na mwendo huu mpaka tunaenda kunyanyua ndoo ya klabu bingwa ile. Nakwambia ni mwendo wa 5, yani mwendo wa 5. Si nani anayefuata? Zamalek, nani? Zamalek, yeah. Sasa nasikia nchi ile ya Sudan ile. No, nasikia ina vita vita. Watu shajikoki. Kwa hiyo nimesikia nchi ile kashahama Sudani. Nasikia kaja Rwanda. Na Rwanda yenyewe nchi ile nayo hivyo utulivu zero. Kwa hiyo tunaambia yule nani Elmereke yule, naye tunakwenda kumpelekea moto. Na akileta jeuri kinamkuta cha mwenzio. Huyu mwenzeni nilitaka nimpige 3, 4, lakini kutokana na anasema anajirudishia kofi kwa baba. Nimempiga chuma ngapi? Chuma 4. Anajirudishia kigoli kimoja. Sasa hii ni dharau kwa baba. Nikampa kitu cha 5. Kwa sasa tumempa ile goli atakuwa na simulia simulia. Nimemfunga bingwa wa nchi Yanga huko. Kwa hiyo apate Simbilisi wapige sefi za mwisho mwisho. Siku ya Jumanne nakuja kumgudulia mbali. Na ndio maana sasa hivi anazidi kupiga zile sefi zile kwamba siku ya Jumanne tunakuja kucheza na wale JKT. Hivi kirefu cha JKT ni nini? Ni jeshi la kujenga matofali. Kwa hiyo nakuja kumgonga gonga na siku ya Jumanne. Kwa hiyo Simbilisi apige sefi za mwisho mwisho. Siku ya Jumanne tunakuja kukaa kwenye nani. Kwa hiyo niwaambie kabisa kwenye michuano mikubwa kabisa barani Afrika. 2 kule, 5 hapa, 7. Naombeni kafa nigee kombe langu.
JKT wanadai kwamba mnavaa sare za kijani ambazo ni rangi za jeshi pia. Wameshatupilia mbali itakao kuvua sare za jeshi, wametoa tu siku 7.
Alafu unajua JKT naye kitakuja utakuja kumponza mdomo. Yule mwenzao nilomgonga nilomnyoa juzi hapa 5. Mdomo ulimponza yule msemaji wao, alikuwa msemaji wao yule Christine nani yule. Mdomo ulimponza hapa. Alisema mechi ya kwanza naomba tukucheza na mabingwa nchi ambao ni Yanga. Nikaja nikamgea kitu cha 5, nikapiga paka mpaka romfuga. Yaani nimepiga nimemnyoa mpaka unyayo. Sasa huyu naye JKT jeshi la kujenga matofali. Siku ya Jumanne nataka kuja kumpeleka kule kwenye kazi ya kujenga matofali kule. Tunawaambia kwamba wanapo Ongea kwenye press kwanza, waangalie kwanza mtu anayemwongelea ni nani katika nchi hii. Yeye unakuja kuongea, anasemaje kwanza? Anasema unavaa nini? Nini anasema? Namuonea huruma JKT, uje jeshi la kujenga matofali lile. Ndakuja kumpeleka aende kujenga matofali tena kule. Nimesema hii Yanga ya Gamondi sio kuiongelea ovyo ovyo. Ukiongelea ovyo ovyo tu ndio utakuja ule msemo kwamba domo la ponza kichwa, domo la ponza kichwa, domo la ponza kichwa. Eh bwana, saba zinamuhusu JKT. Maana kashaanza maneno ya ajabu ajabu. Eh bwana, nitakuja kumkuta Kihama ujuni. Nitakuja kupiga paka mpaka walomfuga mimi siku ya Jumanne hapa. Hebu mwambie natulie, aone wazee ninavyowanyua huku. Kitu cha tano huku. Kitu cha tano kwenye klabu bingwa. Alafu bado anaongea hivi, haogopi? Hivyo huo ubavu kwanza, hizo kauli kwanza, huo hayo maneno ya ujasiri wa kuongea anautoa wapi? Sisi tunapiga kulingana na mtu na mdomo unaomponza. Bwana, sasa hivi kwanza sisi kwenye ligi huku tunaenda tunapangusa pangusa tu. Sisi malengo yetu klabu bingwa huku. Kwanza sasa hivi tushaanza kujiandaa kwenda Sudani kule. Unaona bana? Twende tukamgonge gonge yule, kama tutaanzia kule tunamgonga gonga, tunakuja hapa Chamazi sita kwa Benjamin Mkapa tunakuja tunamgonga gonga huku kwenye ligi huku. Wanajua kabisa ligi ile ni ya nani na kombe la nani. Mimi malengo yangu nataka nikanywe ndoo ya kafu. Na ndio maana nimeanza kwenye ligi kwa kasi ya kufa mtu, kwenye klabu bingwa nimeanza na makasi ya kufa mtu. Hili pira linaitwa pira winome. Unaona bana? Hii unaambia na hili pira winome. Yaani haya anakwambia tunaendelea kula mtori. Manyama na maini na mafufu na bandama na figo zipo chini huko. Huyo mwambieni huyo JKT huyo sio level zetu. Mwambieni JKT enda kaongea na Dodoma Jiji, Ruvu Shooting. Huku tunataka Manchester, Arsenal. Hizi ndio level zetu sisi. Yaani bado naongeongea tu, eh. Mwambieni kwanza domo litakuja kumponza bana. Sisi tunajiinda kwenda Rwanda kule. Rais wa wote Tanzania Rwanda lazima niende kule. Leonard Rikadi aka Leonard Luzio ananiambia nenda kamalizie lile ng'ombe ambao umekula kula umebaki ndani mkia. Nenda kalimalizie pale Chamazi. Baada ya hapo jivue kwenda kupiga kishoka kwenye mwe.
Hebu tuanze kwanza na magoli matano.
Kwanza tunawarudishia salamu kwa wale ambao mechi ya kwanza tukiwa ugenini, tukiwa Jibuti, tulivyomgonga chuma mbili, wakasema sasa mechi ya kwanza tu anapiga chuma mbili itakuwaje? Tukamwambia jamani, unajua mtu ukiwa nyumbani kwake ukimpiga chuma tano, sasa anapokuja nyumbani kwako anaweza silete timu. Sasa tumempa hiyo kama advance. Sasa siku ya pili yake au siku ya tatu au baada ya wiki akija nyumbani, mvua ya magoli El Nino mtaikuta hapa Chamazi. Watu wakawa wanabisha. Sasa wameshuhudia sasa siku ya leo Jumamosi tulivu ni jinsi gani tulivyomgonga kitu ambao wanasema paka mwizi, kipigo cha paka mwizi. Sasa mpaka hapa sasa sidhani kama kuna mlevi yoyote anaweza karopoka mtaani akasema jamani mbona karudia sasa chuma mbili. Sasa hivi mtu hapo vipi? Bwana chuma tano Yanga kagonga kwenye michuano mikubwa kabisa barani Afrika. Hii Yanga ya Gamondi hii hakika inakwenda mbali. Hii Gamondi sasa hivi sio Gamondi, huyu anaitwa Arsene Wenger. Jamani na ule upaa ule ni Arsene Wenger mtupu. Kwa tunawarejeshea salamu kwamba kwenye michuano mikubwa barani Afrika mwenye level ya kushiriki michuano hii ndo Yanga. Sasa ishajulikana sasa nani mwakilishi wa nchi aliyobeba bendera ya taifa ni nani, na ilishaonekana ni nani alokwenda kwa kanuni. Alokwenda kwa kanuni ndo wale Guduli ya mbali kule Chali, lakini sasa huyu anakwenda akiwa bingwa wa nchi hii ambaye anakwenda kuitambulisha nchi vyema. Mpaka sasa hivi.